Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na wale watu ambao hofu yao inakuwa baharini tu, na huko baharini hofu yao inakuja pindi ikiwa watapata na dhoruba.
Allahu akbar. Naam.
Anasema wa idha massakum dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, mkifikwa na dhara baharini, vyote vile ambavyo mnaviomba vinakuwa sivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Naam. Allahu akbar.
Falamma najjakum ila albarri a'radtum, anapokuokoeni mkafika katika nchi kavu mnakuwa mnakengeuka.
La ilaha illallah.
Anauliza, afa amintum an yakhsifa bikum janib albarri, hivi mnaamini vipi nyie eti kwa sababu mshafika nchi kavu ndo mnamwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Mnaamini vipi akaizamisha hiyo sehemu ambayo mmeikanyaga nyie katika ardhi?
Naam.
Au yursila alaikum hasiba, au akakuleteeni mvua ya mawe, thumma la tajidu lakum wakila, kisha msipate wa kukunusuruni isipokuwa Allah.
La ilaha illallah.
Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, au mnajiamini vipi akakutengenezeni Allah mazingira mengine yakakurejesheni baharini?
Naam.
Fayursila alaikum qasifan min arrihi fayughriqakum bima kafartum, akakuleteeni upepo mkali kabisa ukakuzamisheni na kukuangamizeni kutokana na mambo ambayo mmeyafanya ya kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Naam.
Lakini anasema katika suratu Nahl, afamina alladhina makaru sayiati an yakhsifa Allahu bihim al-ardha, an yakhsifa Allahu bihim al-ardha au yatiyahum al-adhabu min haythu la yash'urun. Wanajiamini vipi hawa ambao wanafanya vitimbi kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asiwazamishe katika ile sehemu ambayo wameikanyaga, akaipasua ardhi wakazama wakadidimia, au akawaletea adhabu kwa namna ambayo hawakuitegemea, au ya'khudhahum fi taqallubihim, au Allah subhanahu wa ta'ala akawapatiliza akawapa adhabu katika harakati zao za kila siku, kwenda kwao na kurudi kwao.
Naam. La. Wakadidimishwa. Naam. Ndio. Fi taqallubihim. Naam.
Fama hum bimu'jizin, kwani hawamshindi Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Jalla jalalu.
Au ya'khudhahum ala takhawuf, au akawapatiliza Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna nyingine anazozijua yeye, kama ni kumpunguza mtu kidogo kidogo, akamtia hofu, ikawa hofu ile inamla taratibu taratibu, mali yako imeangamia, nyumba yako imeungua, gari yako imefanya nini, mtoto wako amekufa, ikawa habari ni nzito, imekushtua moyo wako ukashindwa kuvumilia, dhiki ya daima.
Naam. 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 Moyo dhiki ya daima. Naam.
Fa inna rabbakum la raufur rahim, Mola wenu ana huruma sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo murua pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtukuza Allah na kumwogopa kuliko kitu chochote, kwa sababu siku ya kiyama kuna swali Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, ya abdi lima ja'altani ahwana an-nadhirina ilayk, ewe mja wangu, kwa nini ukanifanya mie ni dhalili, mie ni duni kuliko wote walikuwa wanakutazama?
Lipi Sheikh? La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Ukiona aibu kufanya makosa mbele za watu kwa kuogopa fedheha, unafanya makosa ukiwa umejificha wakati mie nipo na kuona.
Allahu Allahu.
Kwa hivyo mtu achunge sana upande wa Allah subhanahu wa